As I promised in the morning,
Lakini mchana huu wa leo kama nilivyoahidi asubuhi, tutaenda kuangalia kitu tofauti.
we are going to look at something different. How to fight with the word of God.
Unawezaje kupigana kwa kutumia neno la Mungu?
How to fight with the word of God.
Unawezaje kupigana kwa kutumia neno la Mungu?
Or how to war with the word.
Au jinsi gani ya kutembea na neno?
War, fight, you.
Jinsi gani ya kupigana na neno?
You see, in English,
Unajua kwa Kiingereza
you can use different words.
unaweza ukatumia maneno tofauti tofauti.
To fight, to war.
Kupigana na kuingia kwenye vita.
So I prefer how to war with the word.
Na mimi nimechagua kutumia neno la jinsi gani ya kuingia kwenye vita kwa kutumia neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Now, why are we supposed to look at that?
Sasa kwa nini ni la muhimu kuangalia hiyo?
Because I've noticed that this church, this our church, is a Bible-believing church.
Kwa sababu nimegundua kwamba hili kanisa, hili kanisa letu ni kanisa ambalo linaamini Biblia.
Amen.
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 All of us in our group,
Sisi wote katika makundi yetu,
about 15, 16 of us, everybody with their churches,
karibia 16 kati yetu wetu, wote tuko na makanisa yetu,
is a Bible-believing churches.
ni makanisa ambayo yanaamini Biblia.
We don't do funny, funny things.
Hatufanyi mambo ya ajabu ajabu.
We teach the word because we believe the only thing that can maintain you
Tunalifundisha neno, lakini tunaamini jambo pekee ambalo linaweza kukutunza wewe
and deliver a permanent victory into your hand
na kuweka ukombozi wa kudumu katika mikono yako ni neno la Mungu.
is the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
So today, we're going to see how do I fight
Kwa hiyo leo tutaenda kuona jinsi gani naweza nikapigana
the battle that I'm facing?
vita ambazo naziendea,
How do I win the battle that I'm facing?
jinsi gani naweza nikashinda vita ambazo ziko mbele yangu.
Amen.
Amen.
I know your apostles, they've taught you many things, but I want you to listen carefully because the time for total victory
Najua mtume wenu amewafundisha mambo mengi, lakini nataka usikilize vizuri kwa umakini, kwa sababu muda wa ushindi mkamilifu umefika.
has come. The time for total victory has come.
Muda wa ushindi mkamilifu umefika.
And this is your time for total victory.
Na huu ndio muda wako wa ushindi mkamilifu.
I said, this is your time for total victory.
Nasema huu ndio muda wako wa ushindi mkamilifu.
If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amen.
I listened carefully for the testimonies.
Na usikilize vizuri kwa hizi shuhuda.
And in my listening,
Na katika kusikiliza kwangu, watu wawili wamesema kitu kile kile.
two people said the same thing. The first person and the second person.
Mtu wa kwanza na mtu wa pili.
They talk about things that happen in their family.
Wamezungumzia vitu ambavyo vimetokea kwenye familia zao, vitu ambavyo wao hawakuwa wanavitambua.
Things that they were not aware of. And to your surprise, myself and your mama, Apostle Lilian, we spoke about that in the office.
Na kwa mshangao wako, mimi pamoja na mama yenu Mtume Lili tulizungumzia hilo swala kule ofisini leo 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 leo, kwamba kuna mambo yanatokea ambayo wewe huyatambui.
Today, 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 today. That things happen that you are not aware of. Your great-great-grandfather, your great-great-grandmothers,
Babu yako, bibi ya bibi yako
they enter into some covenants for one reason or the other, and you are suffering from them today.
waliingia kwenye maagano fulani, na kwa sababu moja au nyingine, na wewe unateseka kupitia hayo maagano leo.
How do I fight?
Nawezaje kupigana?
How can I chisel myself from this kind of trouble?
Nawezaje kujitoa kutoka kwenye maagano hayo?
How can I remove myself from this kind of predicament?
Naweza nikajiondoaje katika laana za namna hii?
I didn't buy anything.
Mimi sikununua chochote.
Why do I have these goods?
Kwa nini nayo hizi bidhaa?
I didn't pay for anything.
Sikulipia chochote.
Why is this person following me?
Kwa nini huyu mtu ananifuata?
How can I be free?
Nawezaje kuwa huru?
How can I fight?
Nawezaje kupigana?
Are you ready this morning?
Uko tayari asubuhi ya leo?
I say, are you ready this morning?
Nasema uko tayari asubuhi ya leo?
Bow down your heads. We pray one more time.
Baba, tunapiga makofi na uombe mara.
I say, bow down your heads.
Nasema inamisha kichwa chako na tuombe.
Father, in the name of Jesus, we thank you for understanding.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa uelewa.
Thank you for understanding of your word.
Asante kwa uelewa neno lako katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name. Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amen.
Right.
Andika.
Every battle that you face in life
Kila vita unaokutana nayo katika maisha
is a physical manifestation
ni udhihirisho wa kimwili
of what is going on in the spirit.
wa kile kinachoendelea rohoni.
Because this is the last service, I will be careful.
Kwa sababu hii ndio ibada ya mwisho, nitakuwa kwa makini sana.
And this subject is what the Lord told me
Na somo hili ndilo ambalo Bwana ameniambia
to take to United States.
nilipeleke Uingereza, Marekani.
Even in Arusha, I have not taught it.
Hata Arusha sitalifundisha.
I received this about 3 months ago.
Nimepokea hii somo kama miezi mitatu iliyopita.
And I said, this is what I'm taking to the U.S.
Nikasema hii nalipeleka Marekani.
Because this Thursday, I'll be flying to the U.S.
Kwa sababu Alhamisi hii nitakuwa nasafiri kuelekea Marekani.
But when the wedding matter came up,
Lakini jambo la harusi lilipokuja, kwamba ningejua kwamba nitakuwepo kule na nitakuwepo kule Jumapili, nikampigia mtume
that I knew that I would be there, then I will be there on Sunday. I called the apostle. I'll be there on Sunday.
kwamba nitakuwepo Dar es Salaam Jumapili, kwamba nitafanya kazi wapi?
Where will I work? He said, go to your church.
Akasema ndio kanisani kwako.
So I'm here.
Nikakuwa niko hapa.
So I'm giving you what I'm taking out.
Kwa nakupatia wewe kile ambacho nakipeleka nje.
I tell you, you are the first person to hear it.
Nakwambia nyie ndio wa kwanza kulisikia.
I said, every battle that we face in the physical,
Nimesema kila vita ambayo unakutana nayo katika mwili,
every battle that we face in our life,
kila vita unakutana nayo katika maisha yetu,
all the fight that is going on in our life,
kila kupigana ambako kunaendelea katika maisha yetu katika mwili,
in the physical, you can see it.
unaweza kuiona katika mwili,
In the physical is the manifestation of what is going on in the spirit.
ni udhihirisho wa kile kinachoendelea rohoni.
What is the meaning of that?
Hiyo inamaanisha nini?
No battle in the physical without battle in the spirit.
Hakuna vita katika ulimwengu unaoonekana pasipo vita katika ulimwengu wa roho.
The reason why you see battle in the physical
Sababu ya kwa nini unaona vita katika ulimwengu wa kuonekana
is because there is a battle in the spirit.
ni kwa sababu kuna vita katika ulimwengu wa roho.
So you have to be careful the way you deal with things.
Kwa lazima uwe makini kwa vile ambavyo unashughulikia mambo.
Now, right.
Sasa andika,
To fight the battle of life,
ili kupigana vita za maisha
which you are seeing physically,
ambazo unaziona kimwili,
there are three things that you must know.
kuna vitu vitatu ambavyo lazima ujue.
Three things.
Vitu vitatu.
Number one, you must know the word of God.
Jambo la kwanza ni lazima ulijue neno la Mungu.
You must know the word of God.
Ni lazima ulijue neno la Mungu.
That's number one.
Hilo jambo la kwanza.
Number two, you must understand the word of God.
Jambo la pili ni lazima ulielewe neno la Mungu.
You must understand the word of God.
Ni lazima ulielewe neno la Mungu.
There are complete difference between knowing and understanding.
Kuna tofauti kubwa kati ya kujua na kuelewa.
Knowing is different from understanding.
Kujua ni tofauti na kuelewa.
But you cannot understand until you know.
Lakini huwezi kuelewa kabla hujajua.
You know that. You understand that? You cannot understand until you know.
Unajua, umeelewa hiyo? Hauwezi kujua, hauwezi kuelewa kabla ya kujua.
You cannot understand until you know.
Hauwezi kuelewa mpaka utakapojua.
Knowledge,
Ufahamu au maarifa, andika.
right. Say what I say, knowledge. Ufahamu, ufahamu.
Maarifa, ufahamu.
Knowledge is the foundation of understanding.
Ufahamu ndo msingi wa kuelewa.
Knowledge is the foundation of understanding.
Ufahamu ndo msingi wa kuelewa.
Now, understanding
Sasa kuelewa
goes to the realm of wisdom.
kunaenda katika ulimwengu wa hekima.
Understanding goes to the realm of wisdom.
Uelewa unaenda katika ulimwengu wa hekima.
A man that understands
Mtu ambaye anaelewa
is a man that walks in wisdom.
ni mtu ambaye anatembea katika hekima.
A woman that understands
Mwanamke anayeelewa
is the one that walks in wisdom.
ndiye ambaye anatembea katika hekima.
Psalm 82 says, they know not.
Zaburi 82 inasema hawajui.
That's knowledge. They know not.
Huo ni maarifa.
They don't know.
Hawajui.
They know not.
Hawajui.
Psalms 82, verse 5.
Zaburi 82 mstari wa kwanza, mstari wa 5.
Verse 5. They know not.
Hawajui
Neither do they understand.
wala hawaelewi.
If you don't know, you cannot understand.
Kama haujui hauwezi kuelewa.
So number two is understanding the word of God.
Kwa jambo la pili ni kulielewa neno la Mungu.
Then number three,
Alafu jambo la tatu,
speaking the word of God.
Kulisema neno la Mungu.
If you want to fight a winning battle,
Kama unataka kupigana vita kwa ushindi,
if you want to fight a winning battle,
kama unataka kupigana vita ya ushindi,
you must know the word of God.
lazima ulijue neno la Mungu.
Then number two, you must understand the word of God.
Na jambo la pili, lazima ulielewe neno la Mungu.
Then number three, you must speak the word of God.
Na jambo la tatu, lazima uliseme neno la Mungu.
Those are the three things.
Hivyo ndio vitu vitatu.
Because the battle that you are facing
Kwa sababu vita ambayo unapigana nayo
as a child of God is a spiritual battle.
kama mwana wa Mungu ni vita ya kiroho.
The battle that you are facing
Vita ambayo unakutana nayo
as a woman of God,
kama mwanamke wa Mungu,
as a man of God, as a child of God, is a spiritual battle.
kama mwanaume wa Mungu, kama mwana wa Mungu ni vita ya kiroho.
And you cannot deal with a spiritual battle in the physical.
Na huwezi kushughulika na vita ya kiroho katika ulimwengu wa mwili,
Or you cannot deal with a spiritual battle with a physical weapon.
au huwezi kushughulikia vita ya rohoni na silaha za kimwili.
So write this down.
Kwa hiyo andika hii, neno la Mungu
The word of God is a spiritual weapon.
ndo silaha ya kiroho.
The word of God is a spiritual weapon.
Neno la Mungu ndo silaha ya kiroho.
Things are going to happen.
Mambo yataanza kutokea.
Things are happening.
Mambo yanatokea.
When you see it in the physical, let your understanding be awakened.
Ukiyaona katika ulimwengu wa mwili, uache uelewa wako uamke.
Don't live like ordinary people.
Usiishi kama watu wa kawaida.
Don't talk like ordinary people.
Usizungumze kama watu wa kawaida.
When you see anything going on in your life, in your home, in your business, in your nation, in your village, you better know there is something wrong in the spirit.
Ukiona chochote kinaendelea katika maisha yako, katika nyumba yako, katika biashara yako, katika taifa lako, katika kijiji chako, ni lazima ujue kwamba kuna kitu hakiko sawa katika ulimwengu wa roho.
There is something wrong in the spirit.
Kwamba kuna kitu hakiko sawa katika ulimwengu wa roho.
The reason why we children of God are failing and continue to fail,
Sababu ya kwa nini watoto wa watu wa kiroho tunashindwa na kuendelea kushindwa,
the reason why we children of God,
sababu kwa nini sisi wana wa Mungu
we are failing and continue to fail,
tunashindwa na kuendelea kushindwa
is because we are dealing with the spiritual matter physically.
ni kwa sababu tunashughulikia mambo ya rohoni kimwili.
So you cannot do that.
Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo.
Write this down.
Andika hii.
Many times we face a physical problem.
Mara nyingi tunakutana na tatizo la kimwili.
Many times we face a physical problem.
Mara nyingi tunakutana na matatizo ya kimwili,
Maybe bad dreams.
labda ndoto mbaya,
You sleep, you begin to have nightmares.
unalala na unapata na ndoto mbaya,
Maybe bad luck.
labda bahati mbaya.
Wengine wanasema luck. I don't believe in luck. I believe in blessing.
Yes.
Bad luck.
Labda bahati mbaya.
You unataka kitu, watu wamesema uje, ukifika hapo wakikuangalia basi hawatakupa tena kwa sababu iko kitu juu yako ambayo hawapendi. Lakini wakati wanasikia sauti yako wamekukubali. Baada ya kukuona hivi basi mambo yanabadilika. You are having something on top of your life.
Una kitu ambacho kiko juu ya maisha yako.
That's a problem.
Hilo ni tatizo.
And God wants this problem to be solved.
Na Mungu anataka tatizo hili lishughulikiwe.
You know, the Bible says, the earnest expectations of creature waiting for the manifestations of the sons of God.
Unajua Biblia inasema kwamba viumbe vyote vinasubiri udhihirisho vya wana wa Mungu.
They are waiting for you to manifest.
Wanakusubiri wewe udhihirike.
If you don't manifest, there will be continuous problem.
Kama hutadhihirika kutaendelea kuwa na matatizo.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why I wonder about some spiritual leaders,
Na ndio maana wakati mwingine natafakari juu ya viongozi kadhaa, baadhi ya viongozi wa kiroho,
some bishops, some pastors.
baadhi ya maaskofu na wachungaji.
When there is a problem in the nation,
Kukiwa kuna tatizo kwenye taifa,
they start to castigate. Castigate, that's what vibaya vibaya.
wanaanza kuongea vibaya vibaya.
They start to castigate.
Wanaanza kuongea vibaya vibaya.
They start to say things.
Wanaanza kusema vitu.
They start to spread news
Wanaanza kutembeza taarifa
and posting negative, negative, negative things.
na kutoa taarifa ambayo sio sahihi.
That's not for the children of God.
Hiyo sio kwa ajili ya wana wa Mungu.
That's not for the children of God.
Hiyo sio kwa ajili ya wana wa Mungu.
We are the salt of the earth.
Sisi ndio chumvi ya dunia.
That's what the Bible says.
Hicho ndio Biblia inasema.
Why are you salt?
Kwa nini wewe ni chumvi?
Because there will be situations where there is no salt.
Kwa sababu kutakuwa kuna hali ambazo hakuna chumvi.
Then you will appear there as salt.
Alafu wewe unatokea pale.
So when there's a problem in our nation, what we are to do is to first know
Kwa hiyo kuna tatizo kwenye taifa letu, inabidi tufanye nini? Ni kwanza kujua kwamba kuna tatizo kwa ulimwengu wa roho.
there's something wrong in the spirit. Then we should stand up and pray.
Alafu sisi inabidi tusimame na kuanza kuomba.
Pray for the leaders.
Kuombea viongozi.
Not to talk bad about them.
Sio kuwazungumzia vibaya.
Pray for them.
Waombea.
Destroy it in the spirit.
Haribu katika ulimwengu wa roho
It will manifest destroyed in the physical.
na itaonekana ikiwa imedhihirika, imeharibika katika ulimwengu wa kimwili.
Write that down. That's powerful.
Iandike hiyo.
Destroy it in the spirit.
Iharibu rohoni,
It will manifest destroyed in the physical.
alafu itadhihirika ikiwa imeharibika katika ulimwengu wa kimwili.
Write it down. Don't forget that.
Iandike hiyo, usisahau.
Destroy it in the spirit.
Iharibu katika ulimwengu wa roho,
It will manifest destroyed in the physical.
itadhihirika ikiwa imeharibika katika ulimwengu wa mwili.
But if you leave it in the spirit and you try to destroy it in the physical,
Lakini kama ukiiacha rohoni na ukijaribu kuiharibu katika ulimwengu wa mwili,
you lie.
unadanganya.
You lie.
Unadanganya.
It won't go anywhere.
Haitaenda kokote.
Why?
Kwa nini?
The foundation has not been destroyed.
Msingi haujaharibiwa.
Write this down.
Andika hii.
When a child of God thinks he or she
Mwana wa Mungu akijidhania yeye
can solve physical problem
anaweza akashughulikia matatizo ya kimwili
without touching spiritual aspects,
pasipo kugusa ulimwengu wa kiroho au vitu vya kiroho,
frustration will be inevitable.
kuchanganyikiwa hakutazuilika.
Yes. Frustration will be inevitable.
Kuchanganyikiwa hakutazuilika.
When a child of God thinks
Mwana wa Mungu anapodhania yeye
he or she that I can solve this problem physically
anaweza akashughulikia tatizo hili
without going into the spirit,
pasipo kwenda rohoni, unachanganyikiwa.
you get frustrated. So there are many frustrated children of God today.
Kwa hiyo kuna wana wa Mungu wengi waliochanganyikiwa,
They go everywhere
wanaenda kila mahali wakitafuta matatizo.
looking for trouble. In the morning, we learn that somebody left a promised place.
Asubuhi tulijifunza kwamba mtu fulani aliacha sehemu nchi yake ya ahadi,
He left the promised land looking for solution in the land that has not been promised.
aliacha nchi yake ya ahadi akienda kutafuta suluhisho katika nchi ambayo hajaahidiwa.
And the promised land is the land of light.
Na nchi ya ahadi ni nchi ya nuru,
Is the land that flows with milk and honey.
ni nchi ambayo inatiririka maziwa na asali,
Is the land where God lives.
ni nchi ambayo Mungu anaishi.
So because there's a problem there, the person left and looked for solution somewhere else.
Kwa hiyo kwa sababu kuna tatizo hapo, yule ndugu akaondoka na akaenda kutafuta suluhisho sehemu nyingine.
You know what happened to him?
Unajua nini kilimtokea?
Don't tell anybody.
Usimwambie mtu yoyote.
The person died there.
Yule ndugu alikufa.
He died.
Alikufa.
You cannot solve physical problem without touching spiritual realm.
Huwezi kushughulikia matatizo ya kimwili pasipo kugusa ulimwengu wa roho.
You cannot do that.
Huwezi kufanya hivyo.
We have been trying that.
Tumejifunza kwamba tumekuwa tukijaribu hiyo na tumeshindwa.
We have been trying that, and we are failing all the time. I want your spirit to be awoken today.
Nataka roho yako iamke leo,
To know that you are not what you think that you are.
ujue kwamba wewe sio vile unavyojidhania kwamba uko.
You are beyond what somebody is calling you.
Wewe sio vile ambavyo mtu mwingine anakuita.
Ladies and gentlemen, you are beyond your name.
Mabibi na mabwana, wewe ni zaidi ya jina lako.
You are beyond your name.
Wewe ni zaidi ya jina lako.
When they call your name, you answer.
Wanapoita jina lako unaitika.
But I want to tell you today, you are beyond your name.
Lakini nataka nikwambie leo, wewe ni zaidi ya jina lako.
You are beyond that name that they gave to you.
Wewe ni zaidi ya jina lako ambalo umepewa.
That name was given to you not by God, but by your parents.
Hilo jina lilikuwa limepewa na wewe, sio na Mungu, lakini wazazi wako.
God has not called you that name.
Mungu hajakuita hilo jina.
God has given you one name.
Mungu amekupa jina moja, jina moja tu.
Just one name. You are my child.
Wewe ni mwana wangu, wewe ni mwanangu.
You are my child. That is your name.
Hilo ndio jina lako.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
They call you Olam.
Wanakuita Olam, wanakuita Rose, wanakuita Jackson.
They call you Rose. They call you Jackson. That is man gave you that name.
Hilo ni wanadamu walikupa hilo jina.
Don't let that name destroy you.
Hilo jina haliwezi kuharibu.
Don't let that name destroy you.
Hilo jina haliwezi kuharibu.
Somebody is called Tabitha, Osuni, all kind of name.
Jina lolote ambalo unaweza kuitwa, wewe ni zaidi ya hilo jina.
You are beyond that name. Tell your neighbor, I'm beyond that name.
Mwambie jirani yako, mimi ni zaidi ya hilo jina.
Say, I am beyond that name.
Mwambie mimi ni zaidi ya hilo jina.
I am not what you are looking at.
Mimi sio ambacho unakiangalia sasa.
I'm beyond what you are looking at.
Mimi ni zaidi ya kile unachokiangalia.
When you understand that, you walk gallantly and triumphantly.
Ukielewa hiyo, utashinda mno.
Hallelujah. Rise on your feet, everyone.
Simama pale ulipo.
Rise on your feet.
Simama pale ulipo.
I want us to do something.
Simama, naenda kufanya jambo.
I want us to do something.
Nataka tufanye jambo.
I want you to make a declaration this morning.
Nataka utoe tamko asubuhi ya leo.
Are you ready?
Uko tayari?
I say, are you ready?
Nasema uko tayari?
I say, are you ready?
Uko tayari?
This is a Bible-believing church.
Hii ni kanisa linaloamini Biblia.
Are you ready?
Uko tayari?
Say after me.
Sema baada yangu.
Say, I'm beyond my name.
Sema mimi ni zaidi ya jina langu.
Some of you, you don't believe it yet.
Bado muamini.
The lady gave a testimony. You were here looking like this.
Yule dada alikuwa anatoa shuhuda, mlikuwa mnasikiliza.
They gave her the name of the Awara wa baba yake.
Walimpa jina la Awara wa baba yake.
Oh, you didn't hear.
Au hamkusikia?
Ulisikia hujasikia? Muulize jirani yako, je, ulisikia au hujasikia? Kama hajasikia mpige, okay, msamehe tu. You are beyond that name.
Wewe ni zaidi ya hilo jina.
Say, I'm beyond that name.
Sema mimi ni zaidi ya hilo jina.
Say, I'm beyond my name.
Sema mimi ni zaidi ya jina langu.
My name, I'm a child of God.
Jina langu ni mwana wa Mungu.
I belong to God.
Ninamilikiwa na Mungu.
Say, I belong to God.
Sema namilikiwa na Mungu.
Say, I belong to God.
Sema namilikiwa na Mungu.
Are you ready now to fight?
Uko tayari kupigana sasa?
Are you ready to fight?
Uko tayari kupigana?
You know, I love the second service because we can go until we are finished.
Unajua napenda ibada ya pili kwa sababu naweza kuendelea mpaka nimalize.
But first service, you can't go until you finish.
Lakini ibada ya kwanza huwezi kwenda mpaka umalize.
Are you ready?
Uko tayari?
Tell your neighbor you are on your own.
Mwambie jirani yako uko mwenyewe.
Sitakusaidia.
Sitakusaidia.
Mwambie uko peke yako.
Uko peke yako.
Now, are you ready to make declaration?
Sasa uko tayari kutoa matamko?
Say in the name of Jesus Christ.
Sema katika jina la Yesu.
Sema nyuma yangu. Eh? Say kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua wamenipa jina.
Nimejua wamenipa jina, lakini hiyo jina mimi sio hiyo jina.
Lakini hiyo jina mimi sio hiyo jina. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Kuanzia leo nitatembea kama mtoto wa Mungu.
Kuanzia leo nitatembea kama mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Open your mouth and begin to pray that prayer for yourself. Omba, omba, jitabiria, jitabiria sasa. Yes, I'm beyond the name that they gave to me.
Ni zaidi ya jina ambalo umenipatia.
I'm beyond the name that they gave to me.
Ni zaidi ya jina ulionipatia.
I'm beyond the name that they gave to me.
Ni zaidi ya jina ulionipatia.
Mayaga bagaturianda. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Naomba sikilizeni, usipige sikiliza. There's something very heavy.
Kuna kitu kizito sana.
Your father, your mother, they were not bad people.
Baba yako, mama yako hawakuwa watu wabaya.
They gave you the name according to what they feel.
Walikupa jina sawa sawa na walivyokuwa wanajihisi au wanajisikia.
You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
They gave you the name according to what they feel that time.
Walikupa jina sawa sawa na vile walivyokuwa wanajihisi muda huo.
It was not God that gave you that name.
Haikuwa Mungu aliyekupatia hilo jina.
Don't lie to yourself.
Usijidanganye.
It was not God.
Haikuwa Mungu.
So, and because it was not God that gave you that name,
Kwa sababu haikuwa ni Mungu aliyekupatia hilo jina, kuna tatizo na hilo jina.
there's a problem with that name. The name they gave to you,
Jina aliyokupatia,
even if your mother called you prosperity,
hata kama mama yako alikuita prosperity au mafanikio,
it doesn't mean you will prosper.
haimaanishi kwamba ndio utafanikiwa.
Listen to me carefully.
Nisikizeni vizuri.
There are many people wanaitwa mafanikio lakini hawana chochote. Are you hearing what I'm saying now?
Unanisikia ninachokisema?
They call them prosperity, they don't prosper.
Wanaitwa mafanikio lakini hawafanikiwi.
They call somebody joy.
Wanamuita mtu furaha.
The person is always frowning.
Huyo mtu muda wote ana huzuni.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
They call somebody Rose.
Wanamuita mtu Rose.
Who is Rose?
Nani ni Rose?
Rose is like a flower that is looking good all the time.
Rose ni kama waridi huwa ambayo inaonekana vizuri muda wote.
But you, Rose, always like this.
Lakini wewe waridi muda wote huko tumejifunga.
Why?
Kwa nini?
They gave you that name according to how they feel.
Walikupa hilo jina sawa sawa na jinsi wanavyojisikia muda huo.
I was given a name when I was born.
Mimi nilipewa jina wakati nazaliwa.
They call my name Nuruddin.
Wakaniita Nurdin.
According to how they felt that time.
Sawa sawa na jinsi walivyokuwa wanajisikia muda huo.
They gave Jacob a name.
Wakampa Yakobo jina.
They call him Jacob.
Wakamwita Yakobo.
According to how their parent was feeling that time.
Sawa sawa na wazazi wako walivyokuwa wanajisikia muda huo.
It's not God that said, call them Jacob.
Sio Mungu anasema muiteni Yakobo.
But there is somebody in the Bible that the angel of the Lord said, his name shall be called.
Lakini kuna mtu katika Biblia ambaye malaika wa Bwana alisema jina lake ataitwa.
So we don't need his father or mother to give the name.
Kwa hatuhitaji baba yake mama yake ampe jina.
Some of you, maybe God has changed your name.
Baadhi labda Mungu amebadilisha majina yenu.
If it is God that changed your name,
Kama ni Mungu aliyebadilisha majina yenu, basi wewe unaenda katika muda mzuri.
then you are in for a good time. But if you are still maintaining that name that you have,
Lakini kama bado unalo jina ulionalo
that your parents that they were not born again gave to you,
na ambao wazazi wako ambao hawajaokoka walikupatia,
that your parents that are born again, but they look at somebody that is singing well on the pulpit and they give you that name.
au ni
Your parents that are born again, they give you a name of somebody that sings well on the pulpit,
wazazi wako ambao wameokoka walikupa jina ya mtu fulani ambaye anaimba vizuri madhabahuni, alafu akakupa hilo jina lake, bado kuna tatizo.
and they give you that name. That's the problem. Because somebody might be singing on the pulpit
Kwa sababu kuna mtu anaweza kaa anaimba vizuri hapa madhabahuni na wana jina zuri, lakini hilo jina lilitokea mahali ambako sio sahihi.
and they have a good name, but that name came from wrong place. You look at the person, you look at the person, ulimwangalia hiyo mtu, you look at that person, you admire the name, you take it, you give it to your child.
Usimwangalie mtu, unamwangalia mtu, unamwangalia huyo mtu, unapenda jina lake, unalichukua, unampa mtoto wako.
It's like balance brought forward in economics. You take the problem that is here, the balance here, you take it here.
Ni kama tatizo ambalo unalihamisha mbele.
So now I conclude that many, many of us, not all of us, but many of us, we are carrying the name that is affecting our destiny.
Kwa mimi nimehitimisha kwamba wengi wetu, sio wote, lakini wengi wetu tunabeba jina ambalo linaharibu hatima zetu.
I told Apostle Lilian today,
Nilimwambia Mtume Lilian leo,
I mean, it was a very short time in the office, but I told him many things.
ilikuwa ni muda mdogo sana ofisini, lakini nilimwambia vitu vingi, nikamwambia vitu vingi na juu yangu mwenyewe, juu yangu mimi mwenyewe.
I told her many things about myself. About myself. When I became born again, and they gave me Bible.
Nilipookoka wakanipatia Biblia.
The first 3 months, I will read, I couldn't see anything.
Miezi mitatu ya kwanza nilikuwa nasoma na siwezi kuona chochote.
I saw everything like Arabic.
Niliona kila kitu kama Kiarabu.
They laugh at me.
Walikuwa wananicheka.
I told her, guess what happened?
Nilimwambia, unadhani nini kilitokea?
God changed my name.
Mungu alibadilisha jina langu.
From that day, everything changed.
Kuanzia siku hiyo kila kitu kilibadilika.
You, they gave you the name of your babu.
Wewe walikupa jina la babu yako,
And that your babu was a grand wizard.
na huyo babu yako alikuwa ni mchawi.
How will you escape?
Utaokoka vipi?
But I want you to know something.
Lakini nataka ujue kitu.
I'm not saying you should go and change your name.
Sikwambii uende kubadilisha jina lako, lakini nataka uwe na ufahamu kwamba wewe ni zaidi ya jina uliokuwa nalo.
But I want you to have knowledge that you are beyond the name that you have. I say you are beyond the name that you have.
Nasema wewe ni zaidi ya jina uliokuwa nalo.
I say you are beyond the name that you have.
Nasema wewe ni zaidi ya jina uliokuwa nalo.
So you have to know
Kwa lazima ujue
that you are beyond that name.
kwamba wewe ni zaidi ya hilo jina.
Say, I am beyond this name.
Sema mimi ni zaidi ya hili jina.
Say after him now. Say, I am beyond this name.
Sema mimi ni zaidi ya hili jina.
Say it again. I am beyond this name.
Sema mimi ni zaidi ya hili jina.
Now say, what is my name? Ask yourself, what is my name?
Sasa jiulize, jina langu ni nani?
Ask yourself now.
Jiulize mwenyewe sasa.
Jiulize, jina langu ni nani? Jiulize basi, sema. Jibu sasa. Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Give Jesus a big clap. Hallelujah. Sit down.
Keti.
So the three things that you need in order to fight the battle,
Kwa mambo matatu unayohitaji ili upigane vita, hizi vita za kiroho.
this spiritual battle, number one, know the word.
Jambo la kwanza, ulijue neno.
Number two, understand the word.
Jambo la pili, ulielewe neno.
Number three, speak the word.
Jambo la tatu, uliseme neno.
There are many things that we can talk about the word.
Kuna vitu vingi tunaweza tukazungumzia juu ya neno.
When I say know the word,
Naposema ulijue neno,
I'm talking about something very big.
nazungumzia kitu fulani kikubwa.
You see, it's good for us to teach like this.
Unajua ni vizuri kwa sisi kufundisha namna hii.
You go to the Bible school, and all of you have to go to that Bible school.
Unaenda kwenye shule ya Biblia na wote inabidi muende kwenye shule ya Biblia.
Because there, you will know.
Kwa sababu kule utajua.
You will know.
Utajua.
You know what?
Unajua nini?
You will know how to know the word.
Utajua jinsi gani ya kulijua neno.
Are you hearing me now?
Umenisikia?
You will learn how to know the word.
Utajifunza jinsi gani ya kulijua neno.
Going to church alone will not make you to know the word.
Kwenda kanisani pekee hakutakufanya ulijue neno.
Going to Bible school will not make you to know the word.
Kwenda kwenye shule ya Biblia hakutakufanya ulijue neno.
There was somebody I loved very much.
Kuna mtu ambaye nilikuwa nampenda sana.
I loved him.
Nilimpenda.
He wrote the commentary on the book of Mark, Luke, and John.
Aliandika kama tafsiri ama ufafanuzi fulani juu ya kitabu cha Marko, Luka na Yohana.
And John. Guess what happened?
Unadhani likitokea?
This man died of cancer.
Huyu mtu alikufa na saratani.
I had his books, I read it, I swallowed everything.
Nilichukua vitabu vyake nikavisoma, nikameza kila kitu.
Then one day, when I heard the story, he's an American, he died, a white man of cancer.
Hapo siku moja niliposikia hiyo simulizi, ni Mmarekani, alikufa mzungu kwa
Then I said, God,
nikasema Mungu,
why people like this, someone powerful like this,
kwa nini watu kama mtu mwenye nguvu kama huyu anakufa na saratani?
died of cancer? He said, he does not know.
Akasema,
Holy Spirit told me that he does not know my word.
Roho Mtakatifu akaniambia halijui neno langu.
I said, uh-uh. If he doesn't know your word, will he write all these things?
Sasa anawezaje kuandika mambo yote afu halijui neno lako?
Somebody can write books and they do not know what they have written.
Mtu anaweza kuandika vitabu na hajui kitu gani ameandika.
Don't joke with yourself.
Usijitanie.
They write, they publish the book,
Wanaandika, wanavitoa vitabu, lakini hawajui kitu gani wamekiandika.
but they did not know what you have written. But you, you take that same book, your life turn around.
Lakini wewe unacho kitabu hicho hicho, maisha yako yanabadilika.
The writer did not know what he has written.
Mwandishi hajui ameandika nini.
It's not to write. It's not only to write.
Sio swala tu la kuandika, sio swala tu la kusoma Biblia, sio swala tu la kukaa na kusikiza mafundisho.
It's not only to be in the Bible school. It's not only to sit down to hear teachings. Knowing or knowledge,
Kujua ama ufahamu
more is, write this down. It is a self-determination.
ni hali ile ile.
Hapana? Self-determination. Maamuzi ya binafsi.
Yes.
Maamuzi ngumu ya binafsi. Self-determination.
Ni maamuzi ya binafsi.
You must determine to know.
Ni lazima uamue kujua.
Oh, there was a man in the Bible.
Kulikuwa kuna mtu kwenye Biblia
It's called Enoch.
anaitwa Enoch.
He got the scripture.
Alipata maandiko, alikuwa anayasoma, lakini hakujua alikuwa anasoma nini.
He was reading it. But he didn't know what he was reading. Are you hearing me now?
Unanisikia?
So when I say you must know the word of God,
Kwa naposema inabidi ulijue neno la Mungu,
after Apostle Lilian teach you something,
baada ya Mtume Lilian kufundisha kitu,
after she finished teaching you, you must go home and sit down when you are quiet
baada ya kumaliza kufundisha, ni lazima uende nyumbani na ukae wakati uko na utulivu,
and look at what she has taught you
na uangalie kile alichokufundisha, na umuombe Roho Mtakatifu,
and ask the Holy Spirit, what are you telling me with this subject of my mother?
unaniambia nini kupitia somo la mama yangu?
You come to church, we teach you, you write it, you go home, you throw away your Bible.
Wewe unakuja kanisani, tunakufundisha, unaandika, unaenda nyumbani, unaweka Biblia yako mbali, hujui.
You don't know. You have to know the word of God.
Lazima ulijue neno la Mungu.
Now, when I say knowing the word of God, I am not saying know it on the pages of the Bible.
Naposema kulijua neno la Mungu, sisemi ulijue sawa sawa na kurasa za Biblia.
Hapana. I'm not saying you should know it on the pages of the Bible.
Sisemi ulijue kulingana na karatasi za Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Sisemi kwamba unajua ukichukua Biblia, unajua watu wengine wanasema wanajua Biblia. Wanachukua Biblia yao sasa. Mambo ikitokea wanaanza hapo Biblia anasema hapo Warumi 10. Cha, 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 cha. Biblia anasema hivi. Hapana, sio hiyo nakwambia. It's not that one.
Sio hiyo.
You know it in here.
Unaijua kupitia ndani yako.
Even if a thief come to your house and they take your Bible away, but they cannot take the word of God away from you.
La, hata kama mwizi akija nyumbani kwako na akichukua Biblia yako na kuondoka nayo, lakini hawezi kuondoa neno la Mungu ndani yako.
Do you understand?
Unaelewa?
Do you understand?
Unaelewa?
It must be here.
Ni lazima liwe ndani.
Knowing the word of God.
Kulijua neno la Mungu, sio tu kupitia Biblia yako.
Not knowing it in the Bible. Sio kujua ndani ya Biblia. Unajua maneno mengi ndani ya Biblia, sio hiyo mimi naongea. Naongea kwamba hiyo iliyopo ndani ya Biblia imetoka hapo ikaingia ndani yako ukajua hapa. Siku ambayo inahitaji, hutahitaji Biblia yako, utahitaji iliyopo ndani yako. That is why the Bible says it shall flow from your belly.
Ndicho maana Biblia inasema itatiririka kupitia kwenye ndani yako.
It didn't say from the Bible.
Haikusema kutoka Biblia, kutoka ndani yako.
From your belly. When you see a child of God that get up and start to speak the scripture, you better be careful.
Ukimwona mwana wa Mungu ambaye anaamka na kuanza kusema maandiko, lazima uwe makini.
You might see them smelling today.
Unaweza kumwona ananuka leo,
You might see them looking bad today.
unaweza kumwona anaonekana vibaya leo, lakini kesho utaanza kumpa saluti.
Tomorrow, you begin to salute them. I say you begin to salute them.
Nasema utaanza kumpa saluti kwa sababu wanalisema neno, wanalisema neno,
Because they are speaking the word. They are speaking the word. And the word is the creator of everything.
na neno ndio muumbaji wa kila kitu.
So for you to tell me that you know the word of God
Kwa hiyo wewe kuniambia unalijua neno la Mungu, sio katika maandiko yako, haitakiwi kuwa kwenye maandishi yako
is not in your note, should not be in your note, should not be on the paper, should not be in that Bible.
au katika karatasi au katika Biblia,
It is the one inside of you.
ni lilo neno ndani yako.
Now ask yourself question.
Sasa jiulize mwenyewe swali,
How many warring scripture you have inside of you?
maandiko mangapi unayo ndani yako?
Maandiko mangapi ya vita kupigana mangapi unayo ndani yako? How many warring scripture you have inside of you?
Maandiko mangapi ya vita unayo ndani yako?
Are you following me now?
Unanifuata?
Hallelujah.
Haleluya.
So number two, I said you must understand.
Kwa jambo la pili nimesema lazima uelewe.
Now, what is this one?
Sasa hii ni nini?
To understand is a low level of wisdom.
Kuelewa ni kiwango kipya cha hekima.
Kiwango ya chini ya hekima. It's a low level of wisdom.
Ni kiwango cha chini cha hekima.
When you begin to understand, you begin to move with that understanding.
Unapoanza kuelewa, unaanza kutembea na huo uelewa,
The way you think start to change.
vile unavyofikiria unaanza kubadilika.
And because the way you think is changing, the way you talk start to change.
Na kwa sababu vile unavyofikiria kunaanza kubadilika, basi vile unavyotamka au unaposema unaanza kubadilika.
Then number three, you start to speak the word.
Alafu jambo la tatu, unaanza kulisema neno.
Hallelujah.
Haleluya.
When somebody say, there was a Uber that I got,
Kuna mtu akisema kwamba kuna mwanamke, kuna Uber nilipanda taxi na alikuwa ni mwanamama anaendesha.
a taxi, a Uber, and it was a lady driving. And the Uber came, I entered the car.
Kwa Uber ikaja nikapanda,
Then she greeted me.
akanisalimia.
Suddenly, yeah, I was quiet.
Kwa ghafla mimi nilikuwa niko kimya.
He said, oh, this is our country.
Akasema hii nchi yetu
Everything is tough.
kila kitu ni kigumu.
The petrol is too high.
Petroli iko hali.
What are we going to do?
Tutafanya nini?
I don't know where we're going to run to.
Sijui tutakimbilia wapi.
We are finished.
Tumekwisha.
I said to her, we are not finished.
Nikamwambia hatujaisha.
How much is the petrol?
Petroli shilingi ngapi?
He told me it's not 3,000 something.
Akasema sasa ni 3,000 na kitu.
I said, 3,000 something.
Nikasema 3,000 na kitu.
I said, last month, I was in Zimbabwe.
Nikasema mwezi ulioisha nilikuwa Zimbabwe.
We went to the petrol station.
Tulienda kwenye kituo cha mafuta.
We bought petrol station $2.5. And then we are using dollar, real dollar,
Tulikuwa kuna wanatumia dola, tulinunua dola 2.5.
which is about 7,000 shillings.
Ni kama shilingi 7,000.
Our own is not up to 7,000 shillings.
Ya kwetu hata haijafika shilingi 7,000.
She was complaining.
Alikuwa analalamika.
I said, are you a Christian or Muslim?
Nikasema wewe ni Mkristo au Muislamu?
He said, Mimi ni Christian, Christian.
Akasema mimi ni Mkristo.
Mimi ni Mluteri.
Akasema mimi ni Mluteri.
I said, so why are you talking nonsense?
Nikasema sasa wewe unaongea ujinga.
Stop talking nonsense.
Sema acha kuongea.
He said, I'm not talking nonsense. I'm talking the reality.
Akasema mimi nazungumza uhalisia.
I said the reality is nonsense.
Nikasema uhalisia ni ujinga.
You need to talk what you want.
Ni lazima uzungumze kile unachokitaka.
Even if the price is 5,000, you don't have to complain.
Hata kama bei ni 5,000, hautaki kulalamika.
You just talk to your God.
Wewe mzungumze na Mungu wako.
The price is 5,000, increase my income.
Bei ni 5,000. Basi wewe ongeza kipato changu.
Are you okay now?
Uko sawa sasa?
Instead of complaining and lalamikari, and your lalamikari, your complaining will not change anything.
Kulalamika kwako hakutabadilisha chochote.
Speak life.
Zungumza, sema uzima.
Speak the word of God.
Sema neno la Mungu.
Speak life.
Sema uzima.
When God saw the earth was void and formless,
Mungu alipoona dunia iko tupu na giza, hakulalamika.
he didn't complain. He started to speak what he wants.
Akaanza kutamka kile anachokitaka.
Why?
Kwa nini?
Because he knows what he wants.
Kwa sababu anajua anachokitaka.
Do you know what you want?
Je, wewe unajua unachokitaka?
Do you know what you want?
Unajua unachokitaka?
Hallelujah.
Haleluya.
There was a man in our church.
Kulikuwa kuna mtu katika kanisa letu,
The wife will never come to the church. The wife will not come to church.
mke wake alikuwa haji kanisani.
He said, I'm a Catholic.
Akasema mimi ni Mkatoliki, siendi kanisani.
I'm not going to church. I began to teach them about how to speak what they want.
Nikaanza kuwafundisha juu ya kusema kile unachokitaka kitokee.
According to the testimony of this man, he said, one day, I anointed my hand.
Sawa sawa na shuhuda ya huyu mtu. Akasema siku moja nikapaka mafuta mikono yangu, mke wangu alipokuwa amelala nikamwekea mikono na nikaanza kusema, wewe utakuwa mwana wa Mungu.
When my wife was asleep, I put my hand on her. Then I begin to speak. You become a child of God. I made a mistake. I made a mistake of marrying a child of the devil.
Nimefanya kosa ya kumuoa mke wa shetani, lakini kuanzia leo natamka wewe ni mwana wa Mungu, utanifuata kanisani, utaenda na kumtumikia Mungu.
From today, I pronounce you as a child of God. You follow me to the church. You will go and serve God. And he did that for a week.
Na akafanya hiyo juma zima.
The following week, the woman woke up first.
Wiki inayofuata yule mwanamke akaamka wa kwanza, akavaa, akasema mpenzi wangu twende kanisani.
She dressed. I said, honey, let's go to church. The man said, which church?
Akasema kanisa gani?
Who's following you to church?
Kanisa gani?
He said, are you okay?
Akasema uko sawa.
Let's go to our church now.
Akasema twende kwenye kanisa letu.
He said, which church?
Akasema kanisa gani?
Glory Land.
Glory Land.
The man was called.
Yule jamaa alishangaa.
Speak what you want.
Sema unachokitaka.
Say, I understand.
Sema naelewa.
Say, I understand.
Sema nimeelewa.
The Bible says, John chapter 15, verse 7.
Biblia inasema Yohana 15:7,
John 15, verse 7.
Yohana 15:7,
If you, listen to this, if you abide in me, and my word abide in you, you shall ask whatever you will, and it shall be done unto you.
ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
He didn't say, if my word is in the Bible.
Hakusema kama neno langu liko kwenye Biblia.
Somebody said, I always sleep with my Bible.
Mtu mmoja anasema mara zote mimi nalala na Biblia yangu.
I said, so what?
Nikasema kwa hiyo
The day you sleep with that Bible, the devil will come and beat you with your Bible.
siku ambayo una Biblia yako ndio shetani anakuja kukuchapa na Biblia yako hiyo hiyo.
You must take the word and put it inside.
Ni lazima ulichukue neno na kuliweka ndani yako.
Say, I understand.
Sema nimeelewa.
As I close today,
Ninapohitimisha leo,
it's a long subject. I want to give you something.
ni somo refu lakini nataka nikupe kitu.
I want to give you a therapy, a word therapy. Tiba ya neno.
Nataka nikupe tiba ya neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpige makofi anatafsiri hallelujah. Hey. A word therapy for anxiety.
Tiba ya neno kwa ajili ya huzuni au msongo wa mawazo.
Yes, anxiety.
Msongo wa mawazo.
Worries and anxiety.
Mahofu na msongo wa mawazo.
A word therapy.
Tiba ya neno.
You are worrying about everything.
Unahofia kila kitu.
You are worrying about how things is going to be.
Unahofia jinsi gani mambo yatakuwa.
Your mind is beating all the time.
Akili yako inashindana muda wote.
Some of you here, you are worrying about your children.
Baadhi yenu hapa mnahofia watoto wenu.
You are worrying about this one will disgrace you. You are worrying that this one will disgrace you.
Unahofia kwamba huyu ataacha njia sahihi.
This is word therapy for anxiety.
Sasa hii ni tiba ya neno kwa ajili ya misongo ya mawazo,
And you is going to help you and heal you completely.
na itakusaidia na kukuponya kikamilifu.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Now, in this word therapy,
Katika hii tiba ya neno,
no, we are on number 3.
unajua tuko kwenye hatua ya tatu, Kulisema neno.
Speaking the word. So that's where we're going to get word therapy.
Kwa hiyo hapo ndipo tutapata tiba hii ya neno.
Number 1, you know the word.
Jambo la kwanza, unalijua neno.
Number 2, you understand the word.
Jambo la pili, unalielewa neno.
Then now you are going to speak the word.
Na sasa unaenda kulisema neno.
If you can do this, you will see a quick change.
Kama unaweza kufanya hii, utaona badiliko la haraka.
It's not only anxiety,
Sio tu msongo wa mawazo,
it's for many, many other things. There are therapy for many, what therapy for many things.
ni tiba ya neno kwa vitu vingi,
All things.
vitu vyote.
Because the Bible says in John chapter 1 verse 3, all things were made by him.
Sasa Biblia inasema katika Yohana 1:3, vitu vyote vilifanyika kwake yeye.
Are you ready?
Uko tayari?
I say, are you ready?
Nasema uko tayari?
Okay, rise up a little bit.
Simama kidogo.
Let's tusimame kidogo, simama kidogo. Some of you are already praying for me.
Baadhi yenu tayari mnaniombea.
Are you ready now?
Uko tayari sasa?
As you are standing, we are going to read this scripture.
Ukiwa soma andiko hili,
Philippians 4:6.
Filipi 4:6.
Take your Bible in your hand.
Chukua Biblia yako mkononi mwako.
I will tell you to sit very soon, but not now.
Nitakwambia uketi muda sio mrefu, lakini sio sasa.
Take your Bible in your hand.
Chukua Biblia yako mkononi mwako.
Philippians 4:6.
Wafilipi 4:6.
It said, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Are you there?
Uko pale?
Let's read it together.
Tusome kwa pamoja.
1, 2, read.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Can you see that?
Unaweza kuona hiyo?
That scripture is very, very good, but it's not complete.
Hilo andiko ni zuri sana, lakini halijatimia.
So, Matena, msikilize, read.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Almost everybody here have done this thing.
Karibia kila mtu hapa mmefanya hichi kitu, mmeomba, umetoa shukrani, lakini bado
You have prayed. You have given thanks. But still, you are having problem. You are having problem.
una matatizo.
What is the problem?
Shida ni nini sasa?
Go now to John 15:7.
Nenda sasa kuna Yohana 15:7.
John 15:7.
Yohana 15:7.
This one that we are going to read
Hii ambayo tunaenda kuisoma
is the conclusion of the one that we read,
ni ndo hitimisho ya lile ambalo tumetoka kulisoma,
or is the foundation of the one that we just read.
au ndo msingi wa lile ambalo tumetoka kulisoma hivi sasa.
Me, I know people.
Mimi najua watu,
I'm not telling you tales, not a lie.
sikwambii sio uongo, na wajua watu
I know people, they go to the mountain, they pray, but their life is not changing.
wameenda mlimani na kuomba, lakini maisha yao haibadiliki.
Prayer itself will not change your life.
Maombi pekee hayawezi kubadilisha maisha yako.
Making requests will not change your life only.
Kuomba hakutabadilisha maisha yako.
Giving thanks will not change your life only.
Kutoa shukrani hakutabadilisha maisha yako.
There must be this one.
Lazima kuwe na hichi.
Are you ready now?
Uko tayari sasa?
And now, who said the one that we are reading in Philippians?
Sasa nani alisoma katika Wafilipi?
Who said it?
Nani alisema?
It was not Jesus.
Haikuwa Yesu,
Don't joke. It was Paul that said it.
alikuwa ni Paulo aliyelisema.
But this is the one that Jesus said himself.
Lakini hili neno ndio ambalo alisema Yesu mwenyewe
That is the foundation or the conclusion of what Paul said here.
kwamba huu ndio msingi au hitimisho la kile ambacho Paulo alikisema hapa.
Are you ready now?
Uko tayari?
John 15:7.
Yohana 15:7.
Everybody want to read.
Tusome. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
This one was said by Jesus.
Hili lilisemwa na Yesu.
It was not a reported speech.
Haikuwa kauli ambayo imeripotiwa.
He said it himself.
Alisema mwenyewe.
It is the word.
Ni neno.
That word, my word, that stays in you.
Hilo neno, neno langu likikaa ndani yenu.
Hey, Magadus Kebayata. If my word is in you, you will ask me for anything.
Yes, Lord. Kama neno langu likiwa ndani yenu, mnaweza kuomba lolote.
So during the time of your anxiety,
Kwa hiyo katikati ya msongo wako wa mawazo
you want to go into the place of prayer.
na unataka kwenda mahali pa maombi, usiende mikono mitupu.
Don't go empty-handed. Make sure your stomach is full.
Hakikisha tumbo lako limejaa, unalo neno la kutosha Kusimama juu unaposema.
You have enough word to stand Upon when you speak. Listen to me.
Nisikilize.
You, oh Lord, help me. In the place of prayer, actually the place of prayer is the battlefield.
Mahali pa maombi, Hasa mahali pa maombi ni mahali pa vita.
You know what I'm talking about.
Unajua ninachokizungumzia.
As soon as you start to pray, the devil will remind you of the bad thing you did.
Ukianza tu kuomba, shetani atakukumbusha juu ya vita uliyoifanya.
Yeah. As soon as you start to pray, the devil will take your attention to your mother-in-law.
Ukianza tu kuomba, atapeleka ufahamu wako kwa mama mkwe wako.
As soon as you begin to pray, the devil will remind you of how you fought with your mother and you abused your mom.
Ukianza tu kuomba,
You ulimtukana.
atakukumbusha jinsi gani ulimtukana mama yako.
Is an accuser of brethren.
Yeye ndio mlaumu.
But if the word of God is in you, the more the devil speaks to your hearing, the more you fight back.
Lakini kama neno la Mungu likiwa ndani yako, shetani anapozungumza katika sikio lako, ndivyo anapopigana zaidi.
When the devil went to Jesus Christ, listen to me, Jesus fasted for 40 days, 40 nights.
Kwa shetani akaenda kwa Yesu. Sikilizeni. Yesu alifunga kwa siku 40 na usiku akawa na njaa.
He was hungry. The devil came and said, the devil is stupid, I'm telling you.
Shetani akaja na kumwambia, shetani ni mjinga nakwambia.
Say the devil is stupid.
Sema shetani ni mjinga.
Somebody has fasted for 40 days and 40.
Mtu amefunga siku 40.
Then the devil now come to him.
Alafu shetani sasa anamwendea.
And this is Jesus.
Na huyu ni Yesu.
So who are you?
Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani?
You need the word.
Unahitaji neno.
When the devil spoke to Jesus, Jesus was not looking for the Bible.
Shetani aliposema na Yesu, Yesu akutafuta Biblia, akasema imeandikwa
He said, it is written, thou shalt not tempt the Lord thy God.
kwamba hautamjaribu Bwana Mungu wako.
The devil do like that.
Shetani akatoa saluti.
He tried another one.
Akajaribu tena nyingine.
He said, it is written, man shall not live by bread alone.
Akasema imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu.
Hey. Devil surrender.
Shetani akatia saluti.
Now you, in the place of your prayer,
Sasa wewe mahali pa maombi yako, rekabayasa rekayabosayana karebobosakaka
pray, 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 pray. What about that girl you are looking at? Continue to pray now.
yerebobobosatarabo yayasa yakabo yerebobobosa.
You. What about that girl you are looking at? The devil is speaking to you.
Shetani anazungumza rekayabobosa yebobobobobo yasakaka karabobobosa.
Continue, continue. What about the tithe that you ate? You have not paid your tithes. Continue to pray. How much did you send to your mother lately?
Hey.
You think his mother is cursing you. All kind of things you are going to be hearing.
Mawazo mengi.
And as you hear that, it demoralizing your prayer power.
Na unaposikia hiyo, anapunguza nguvu yako ya maombi.
But when you have the word, you will stop praying.
Lakini ukiwa na neno,
Kuomba. You will stop praying.
utaacha kuomba, utaacha kuomba na utaanza kulisema neno.
You begin to speak the word. Jesus did not pray.
Yesu hakuomba, alikuwa analisema neno.
He was speaking the word. It is written.
Imeandikwa, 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 imeandikwa.
It is written. It is written. It is written. The devil can withstand everything.
Shetani anaweza kusimama juu ya kila kitu.
The devil can withstand everything.
Shetani anaweza kusimama juu ya kila kitu.
But he can never withstand the word.
Lakini hawezi kusimama juu ya neno.
Because the word of God is the sword of the Spirit.
Kwa sababu neno la Mungu ndio
Hallelujah.
panga ya rohoni.
Are you hearing me now? The word of God is the sword of the Spirit.
Unanisikia? Neno la Mungu ndio panga la rohoni.
Sit down now, because we have to close.
Keti sasa, kwa sababu inabidi tuhitimishe.
Are you ready?
Uko tayari?
Word therapy to heal you from anxiety.
Tiba ya neno ili kukuponya kutoka kwenye msongo wa mawazo.
Zechariah chapter 9,
Zakaria 9,
verse 11 to 12. Zechariah chapter 9, that's number 1,
Zakaria 9
verse 11 to 12.
mstari wa 11 na 12.
Just say it what I said, they will write it. Write it down. Number 1, Zechariah chapter 9.
Ya kwanza Zakaria 9 11 na 12.
You are going to read that scripture 7 times.
Utaenda kusoma hilo andiko mara 7.
I will tell you why later.
Nitakwambia hii kwa nini baadaye.
Number 2, Psalms 91, verse 5.
Andiko la pili, Zaburi ya 91 mstari ule wa 5.
Psalms 91,
Zaburi ya 91 mstari ule wa 5.
verse 5. Number 3, Isaiah 10:27.
Na tatu, Isaya 10:27.
Isaiah 10:27.
Isaya 10:27.
Isaiah 10:27.
Isaya 10:27.
Number 4,
Ya nne,
Jeremiah 32 verse 27.
Yeremia 32:37.
Jeremiah 32:27.
Yeremia 32:27.
Number 3, Psalm 121 verse 1 to 2.
Ya tatu, Zaburi ya 121 1 na 2.
That's number 5. Eh?
Yes.
Number 5.
Ya tano,
Psalm 121, verse 1 to 3.
Zaburi 121 1 na 2.
Then number 6, Psalm 53, verse 4 to 5.
6. Ya sita, Zaburi ya 53 4 na 5.
Psalm 53, verse 4 to 5.
Zaburi ya 53 4 na 5.
Then number 7.
Alafu ya saba, ya saba,
Number 7. Psalm 107,
Zaburi ya 107 mstari wa 20.
verse 20. Psalms 107,
Zaburi ya 107 mstari ule wa 20.
verse 20. With this scripture,
Kwa maandiko haya
you are going to read each one of the scripture
utaenda kusoma kila andiko mara 7.
7 times. I'll give you a testimony.
Nitakupa ushuhuda.
I'm online.
Niko online.
I was in Zimbabwe, and a woman was having a fourth level of cancer.
Nilikuwa Zimbabwe na kuna mwanamke alikuwa na hatua ya 4 ya saratani.
When you have fourth level of cancer,
Ukiwa na hatua hiyo ya 4 ya saratani,
you just need to arrange your house and die.
basi inabidi tu upange mambo ya nyumba yako na unasubiri kufa.
And this cancer moved from the lungs
Na hii kansa ilitoka kutoka kwenye mapafu
to the liver and then go straight to the brain.
kwenda kwenye ini na ikaenda katika ubongo.
The doctor will tell you, you may have doctor in this house.
Unaweza kuwa na madaktari watakwambia
When you have the cancer of the brain,
ukiwa na saratani ya kwenye ubongo umekwisha.
you are finished. There is no solution.
Hakuna suluhisho tena.
They can't help you.
Hatuwezi kukusaidia.
They can only manage you.
Tunaweza tu kukutunza.
They can only manage you.
Wanaweza tu wakakutunza tunza.
This is what this man was having.
Na huyo mwanamke ndo alikuwa nayo.
And during my teaching,
Na kupitia mafundisho yangu nikatoa tiba ya neno.
I gave word therapy. I've given word therapy here before, but you didn't hear.
Nimetoa tiba ya neno hapa, lakini hukuisikia.
And that's why I'm repeating.
Na ndio maana narudia.
Word therapy has been given to you before.
Tiba ya neno ambayo nimekuwa nikupatia hapa.
This woman had everything.
Huyu mwanamke alikuwa na kila kitu.
I noticed everybody screaming, standing up, but she was all sitting down.
Na nilikuwa nagundua watoto wamesimama, lakini yeye alikuwa amekaa.
So I said, maybe she's an agent.
Kwa hiyo nikasema labda yeye ni wakala.
So I said, okay. I didn't ask anybody. I was just preaching.
Sikumuuliza mtu, alikuwa mimi nilikuwa nahubiri tu.
Then I intentionally went to her side to lay hand on people.
Kwa hiyo nikaenda tu kwa makusudi upande wake kuweza kuwekea watu mikono.
When I put my hand on her, I heard she's dying.
Nilipomwekea mikono nikasikia anakufa, ana saratani.
She's having cancer. I said, what's your problem?
Nikasema shida yako ni nini?
He said, I'm finished. I'm dying.
Akasema nimekwisha, nakufa, nina kansa ya ubongo.
I have brain cancer. I said, did you hear what we taught?
Nikasema umesikia tulichofundisha?
He said, yes.
Akasema ndio.
I'm going to try it. That was he said.
Akasema nitaenda kujaribu. Ndicho alichokisema.
To the glory of God, the bishop has called me, that woman is alive and well.
Kwa sababu utukufu wa Mungu. Askofu amenipigia na kuniambia kwamba huyo mwanamke yuko hai na yuko vizuri.
Are you following me now?
Unanifuata?
By working with this word therapy.
Kwa kutembea na hii tiba ya neno.
The word of God is the healing to your body.
Neno la Mungu ndio uponyaji wa mwili wako.
So when you start to speak the word, you have moved from the realm of the physical to the realm of the spirit.
Ukianza kulisema neno, unahama kutoka ulimwengu wa kimwili na kwenda kwenye ulimwengu wa roho.
You are now dealing with the physical matter
Sasa unashughulikia mambo ya kimwili rohoni.
in the spirit. Because the word of God is the answer to everything.
Kwa sababu neno la Mungu ndio jibu ya kila kitu.
Jesus is the answer.
Yesu ndio jibu.
Jesus is the word.
Yesu ndio neno.
The word is Jesus, and Jesus is God.
Neno ni Yesu. Na Yesu ni Mungu.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa ni Mungu.
The same was with God in the beginning.
Huyo huyo alikuwa pamoja na Mungu hapo mwanzo.
All things were made by him.
Mambo yote yalitendeka kwa kupitia yeye.
Without him, nothing was made that was made.
Pasipo yeye hakuna kilichotendeka ambacho kilitendeka.
Jesus Christ is the Word.
Yesu Kristo ndio neno.
The Word is Jesus.
Neno ni Yesu.
When you speak the Word, you are calling him to manifest in the physical.
Ukisema neno unamuita adhihirike katika ulimwengu wa mwili.
Now, why must I work it as therapy?
Sasa nilipokuwa nikitendea kazi tiba ya neno, jinsi gani?
How? You separate yourself.
Unajitenga mwenyewe.
Prepare yourself communion.
Jiandae kwa kujitoa.
Why prepare yourself communion? The sacrament.
Sakramenti.
Jiandae kwa kama kukichoka meza ya Bwana, meza ya Bwana, yes.
Meza ya Bwana. Prepare yourself a communion.
Jiandalie meza ya Bwana.
Why communion?
Kwa nini meza ya Bwana?
Because the enemy is after you.
Kwa sababu adui anakuandama wewe,
And the blood of Jesus protects you.
na damu ya Yesu inakulinda.
So when you prepare yourself that, then you read this scripture 7 times.
Kwa unapojiandalia mwenyewe na unasoma maandiko mara 7, kila andiko pale.
Each one of them. Why am I reading it 7 times?
Kwa nini nasoma maandiko mara 7?
So that this scripture can be part of me.
Ili kwamba ili andiko iwe sehemu yangu.
What you repeat, stick into your mind.
Unapoendelea kurudia, likae katika akili yako.
What you repeat on and on, stick into your mind.
Unapoendelea kurudia na kurudia, liweke katika akili yako.
Are you following me now?
Unanifuata?
So by the time you finish, then you stand up with your communion.
Kwa hiyo ukimaliza unaanza kusimama ukiwa na ile meza yako ya Bwana.
You are already having scripture inside of you.
Tayari una maandiko ndani yako na unaanza kuyatamka sawa sawa na ile andiko ambalo nimelisoma.
Then you say it out. According to the scripture that I've read. You take one of them.
Unalichukua mojawapo.
You don't need more than one.
Hauhitaji zaidi ya moja, lakini umeyasoma mengi,
But you have read many. But you don't know which one will stick better inside of you.
lakini wewe hujui lipi ambayo itakaa zaidi ndani yako.
As soon as that word is reproduced from inside of you, you are now walking from the spirit into the physical.
Kwa hilo neno linapoendelea kujizalisha ndani yako, sasa unatoka kutoka ulimwengu wa roho na kwenda kwenye ulimwengu wa mwili.
Then something happened in the physical.
Alafu kuna kitu kitatokea katika ulimwengu wa mwili.
Do you want something to happen in your life?
Je, unataka kitu kutokea kwenye maisha yako?
Embrace the word.
Basi lipende neno.
Rise on your feet, everyone.
Simama pale ulipo.
Rise on your feet.
Simama pale ulipo.
We're going to read one of them.
Tunaenda kulisoma mojawapo,
James chapter 1.
Yakobo 1.
As we are standing, then we are going to close. James chapter 1,
Yakobo 1
verse 17.
mstari ule wa 17.
Wow. By the time you read this one 7 times,
Ukilisoma hili andiko mara 7 litakaa ndani yako.
it will stick into you. Rise on your feet.
Simama pale ulipo.
James chapter 1.
Yakobo 1.
And if there is anything that the devil fights a lot,
Na kama kuna kitu ambacho shetani anapigana nacho sana,
do you know it's not praise? Do you know it is not praise?
unajua sio sifa, sio sifa, sio kucheza, ni neno, ni neno.
Sifa. It's not praise. It's not dancing. It's the word. It's the word. The devil will allow you to praise.
Shetani atakuruhusu usifu, lakini ukimaliza uenda katika matatizo yako, unarudi kwenye matatizo yako, kwa sababu hakuna neno.
But when you finish, you go back to your problem. Because there is no word. But if there is word, by the time you finish praising, you become fire.
Lakini panapokuwa na neno, ukimaliza kusifu unakuwa moto, shetani anakuogopa.
The devil is afraid of you. Look at this scripture.
Angalia ile andiko,
James chapter 1 verse 17.
Yakobo 1:17.
1, 2, read, everybody.
Soma. Kila kutoa kuliko kwema.
Okay, let's stop. James chapter 1 verse 17, everybody.
Yakobo 1:17.
1, 2, read it loud.
Tusome. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Now everybody is read, is there now. Let's read it very loud right now.
Tusome kwa nguvu sasa wote.
1, 2, read.
Soma. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
One more time. Very loud.
Mara nyingine tena
Everybody, help your neighbor. 1, 2, read.
tusome tena. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Can you see that? Let's say this scripture, you read it and for yourself and for yourself and for yourself.
Unaweza kuiona ili andiko, unajisomea na kusoma kwa ajili yako, kwa ajili yako mwenyewe.
Now listen to another secret.
Sikiza siri nyingine.
I want everybody to read now, but don't read loud.
Nataka kila mtu asome sasa, lakini usome kwa nguvu.
Read to yourself.
Jisomee mwenyewe.
Don't let your neighbor hear what you are reading.
Jirani yako asisikie.
1, 2, read.
Soma. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika.
Thank you. You have read it, right?
Umeisoma, si ndio?
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
In word therapy, you don't do that.
Katika tiba ya neno haufanyi hivyo,
Because that cannot stick into your spirit.
kwa sababu hiyo haiwezi kukaa katika roho yako.
The one that sticks into your spirit is the one that you read loud.
Neno ambalo linabaki kwenye roho yako ni lile ambalo unalisoma kwa nguvu.
So don't be too dignified.
Kwa hiyo usiwe na heshima sana.
Unajiheshimu.
As you are doing like that, is inapotea ndani, inapotea. Unasoma kwa inapotea. Hallelujah.
Hallelujah.
If you look at Revelation chapter 1, verse 1, he said, "Blessed is he that readeth this word of this prophecy, and he that heareth it."
Ukiangalia Ufunuo 1 mstari wa kwanza, Anasema amebarikiwa yule anayesikia, analisema neno hili na yule analisikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So you need to read it loud.
Kwa hiyo inabidi ulisome kwa nguvu.
When you are reading it loud, even the demons in your
Unapolisoma kwa nguvu,